Yule aende.
Na unajua ni yeye anachoma vitu zako.
Ndiye anachoma visa.
Ni yeye anachomanga hizo visa, ni yeye anachukuanga anaenda anachoma.
Reason.
Usimama tu.
Sini, hapana, niache.
Ke. Nigetamka mkia na isaransa.
Mi sikutaki. Mi sikutaki.
Isaransa. Omwana mtoto isaransa gaki.
Mi sikutaki.
Ke, ulienda ulikuwa wapi?
Sikutaki.
Hata huwezi niambia umekuja.
Nilikuwa natuma pesa mkanifanyia hivyo.
Huwezi niambia umekuja. Si ungeniambia hata nikukujie huko kwa airport.
Siwezi kuambia.
Eh? Kaa basi, kaa karibu, kaa. Kaa basi kidogo. Mbona unataka kukimbia?
Katika jina la Yesu. We kijana, umetoka wapi wewe? Unaitwa nani?
Naitwa Mose.
Mose, kazi yenye ulitumwa hapa, hata kama hujamaliza, nataka nikurudishe huko Mombasa mahali ulitoka.
Pastor, nao nisamee.
Hakuna kusamehewa, mshahara wa dhambi ni hapa hapa.
Naomba nisamee, sijamaliza mission. Sijamaliza mission.
Hatujamaliza? Hujamaliza nini?
Mission.
Mission ni gani yenye ulikuwa nayo?
Sijamaliza. Pastor, nao nisamee.
Ulikuwa na mission gani?
Pastor, naomba msamaha.
Hey. Haujui mission yenye ulikuwa nayo?
Nilikuwa natumika
Kutumika kufanya nini? Mlikuwa na sister yako mnatumika kufanya nini?
kuangamiza.
So huyu ameacha kuwa mama, huyu ni sister yako, si ndio?
Si mama yako.
Eh, ni sister yangu, si mama yangu.
Si ulikuwa unaita ule mzae?
Hapana. Pastor, naomba msamaha.
Irene, naomba tu kuja ukae tu hapa. Irene, na umechoka sana, kuja ukae tu hapa. Wewe nataka nikurudishe mahali umetoka. Tumechoka na hizi vitu zenu, vituko zenu. Hapo mahali umetoka, hizo nguvu zenye mlipewa, wewe rudi huko. Na nakutuma utahangaika hivyo mpaka.
Pastor, kwanza nifungue.
Hakuna wewe si mnajuana na nguvu za giza.
Nifungue pastor. Nisamee.
Endeni mkafunguliwe huko.
Hapana pastor, nisamee.
Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kila nguvu zote katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hey.
Huyu ndugu ameshtuka, ameshangaa macho iko nje.
Kuja hapo mzee. Mtoto wako wako wapi? Watoto wako wapi?
Tony.
Eh?
Tony ako wapi?
Si huyu ako nao.
Na bibi yako mbona anajikuna?
Bibi yangu si.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia upako sasa. Kila mipango yote ya giza ivunjike katika maisha ya huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Satalabagostelevarande, katika jina la Yesu, fire katika jina la Yesu. Kila nguvu zote za giza zikavunjike katika jina la Yesu. Minyororo yote ikakatike katika jina la Yesu Kristo. Akawe salama katika jina la Yesu Kristo. Akili zake zikamrejee katika jina la Yesu Kristo. Ajabu, ninamfungua kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, ukombozi ukarejee kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwamshe.
Hebu Jimmy, hebu amka. Habari yako?
Nzuri.
Uko salama? Unanikumbuka?
Ndio.
Mimi ni nani?
Mfalme.
Kweli kabisa kabisa.
Mm.
Hebu niongeleshe lugha ya nyumbani nisikie kama unanikumbuka.
Akiwa ire.
Oh, amejielewa. Amejielewa kweli.
Mungu anarejesha kila kitu. Jimmy, unajua ule ni nani?
Unajua ule nani?
Usimama Tony.
Niache.
Usimama Tony.
Sini, hapana, niache.
Ke.
Mi sikutaki.
Nigetamka mkia na isaransa.
Mi sikutaki.
Isaransa. Omwana mtoto isaransa gaki.
Mi sikutaki.
Ke, ulienda ulikuwa wapi?
Sikutaki.
Hata huwezi niambia umekuja.
Nilikuwa natuma pesa mkanifanyia hivyo.
Huwezi niambia umekuja. Si ungeniambia hata nikukujie huko kwa airport.
Siwezi kuambia.
Eh? Kaa basi, kaa karibu, kaa. Kaa basi kidogo. Mbona unataka kukimbia? Eh?
Mi sikutaki.
Kwa nini toto?
Hapana, mi sikutaki.
Kwa nini? Haki sweetie na usikimbie basi.
Hapana, mi nataka watoto wangu.
Watoto si nitakupatia.
Alafu niambie mahali wako basi.
Si nitakupeleka huko mahali wako.
Nipeleke basi nionyeshe watoto wangu.
Saa hii. Nataka tuende saa hii ama asubuhi.
Eh. Hapana.
Siwacha kwanza, mbona umechafuka hivi?
Mi nataka watoto.
Nini imekuchafua?
Si nilimwagiliwa maji na shemeji wangu.
Na nani? Shemeji yangu mgani?
Si ni yule.
Shemeji wewe, sister yako, sister yako ya mumwagira maji.
Ngiali ko moiterera maji.
Noroche bunande, noroche ndike bunande.
Ona venye alinichafua. Hata alinichapa huku.
Na oroko batiringai.
Ona venye nimeka.
Ngai.
Kwani ngai yali?
Kaya tumuroche mai ka.
Ne aro?
Kwaliko bolio.
Mimi saa ngapi?
Si anasema wewe ndio na huyu umemfanya aje?
Si ni wewe ulinimwagilia maji.
Mimi hata nimeshtuka kuamka kumuona jamani.
Na si ni wewe ulinimwagilia maji, ona venye mimi.
Irene, mimi nikakumwagia maji.
Ona.
Na huyu umemfanya aje?
Kabisa kabisa mimi nikamwagia, hata watu mimi nimeshtuka kuwaona.
Unaona?
Ona vile mmemchafua.
Hata hii ni ya nani?
Mimi
Hii ni ya Irene, hii ni ya bibi yako. Cha kwanza tuweke hapa.
Na mzigo yake iko wapi amekuja nayo?
Bagi ndio ile imerushwa huko, sijui huko wapi, iko wapi maji mlitumwagia.
Na nani na hii nani amechafua hii?
Si ni kazi yenu hii.
Hiyo yote ni shemeji. Umefanya.
Kwani Amerika mtu anakuja na mahindi? Hiyo ni mahindi iko hapo, hebu tuone.
Bana, hii si yake.
Oh, si yake.
Hii si ni yenu ilikuwa hapa.
Oh. Na hii nani amechafua hivi?
Haya. Ni kijana wako mkubwa.
Na bibi yako.
Bibi yako. Unajua huyu?
Huyu anajikuna na nini?
Unamjua?
Huyu si ni rafiki ya huyu?
Ni rafiki yake.
Si ndio?
Rafiki yake na ni bibi yako.
Bibi yangu si ni huyu?
Si nimepata huyu ni bibi yako.
Kweli?
Nimepata huyo ni bibi yako.
Bibi yangu si huyu, si ni rafiki yako huyu?
Alikuwa rafiki yangu. Lakini nilipoenda majuu ukachukua rafiki yangu ukamuoa. Nilituma pesa ukajenga au kujenga, hii ni kama njiko.
Sasa Tony nikuulize, Baba Tony nikuulize, pesa huyu mwanamke alikuwa anatuma nyumba ilikuwa ujenga nyumba kubwa. Iko wapi?
Nyumba si ndio hii?
Hii ndio nyumba kubwa. Hii nyumba inaweza maliza hata 200,000.
Pesa mingi ilienda hapo.
Pesa mingi ilienda hapo. Pastor huyu anajielewa kweli?
So, yeah, Tony, si nini usiongee ukweli hata kama ameona huna chochote, si useme tu ile ukweli.
Kuja tu simama hapa pastor.
Hata kama anaona hujajenga, si umwambie ukweli.
Simama hapo.
Huyu mwanamke unafanya nini na yeye?
Si labda umuulize anafanya nini hapa.
Sisi ndo tumemkuta ama wewe ndo umemkuta?
Si mmemkuta?
Nikuulize, ni mara ngapi bibi yako amekutuma pesa za wewe kubukiwa ticket na kujaziwa hizo vitu uende ukafanye kazi nje?
Ali mara mingi. Hata
Na sasa hizi
Mbona hujaiona?
tunaendanga huko na nini, lakini bado hatupatangi hizo visa.
visa umejaza mara ngapi?
Kama mara nne hivi.
Hakuna yoyote ishaikuja.
Kuna zingine zilikuja.
Na zikaenda wapi?
Haya hapo sijui.
Hujui huyu mwanamke umekuwa na yeye siku ngapi? Umekuwa na yeye ukijua ni rafiki ya huyu siku ngapi?
Tangu yule aende.
Na unajua ni yeye anachoma vitu zako.
Na ndiye anachoma visa.
Ni yeye anachomanga hizo visa, ni yeye anachukuanga anaenda anachoma.
Reason
Si afunge huyu, pesa ziendelee kukuja.
Kumbe unakuanga hivyo.
Ati mimi nakuanga hivi.
Eh?
Ati mimi nakuanga hivi.
Wewe unachoma vitu zangu.
Mimi.
Eh?
Mimi tena.
Unasikia wewe unachoma vitu zangu. Visa.
Nikachoma siku ngani?
Unachoma kwa nini?
Mimi ukiniangalia mimi nakaa kuchoma vitu zingine.
Si unasikia wewe ndo unachoma.
Mimi.
Si ndio?
Dama, ukumbuki venye unachukuanga unaenda unazichoma ndo asiende majuu bibi yake akimkatia visa.
Ndio asiende ndio afanye nini akikosa kwenda?
Wewe si unachomanga, kuna juzi zenye ulichoma pale nazo.
Uliniona nikichoma.
Hata niko na evidence.
Mimi ukaniona nikichoma.
uliona akichoma.
Namuonanga anachoma na huwezi ongea.
Na mbona kwa nini usiongee?
Akili zenu timamu.
Huwezi ongea, ukiongea na kutoka kwa nyumba.
We, ni hivyo tu mfalme.
Hivyo ndio kuko.
Hivyo ndo sasa hivi ni kufungwa, hapo ndo watu wanafanyiwa. Kila wakati dedicate safari yako, dedicate kila kitu. Hakuna mtu ambaye anasikia. Ni hivyo. Utajaribu kulipia bwanako, pesa zitakuliwa na ma-agents. Hakuna kitu na ambacho kitapata. Na utatoka huko mahali huko huko analia. Si afunge huyu, pesa ziendelee kukuja.
Kumbe unakuanga hivyo.
Ati mimi nakuanga hivi.
Eh?
Ati mimi nakuanga hivi.
Wewe unachoma vitu zangu.
Mimi.
Eh?
Mimi tena.
Unasikia wewe unachoma vitu zangu. Visa.
Nikachoma siku ngani?
Unachoma kwa nini?
Mimi ukiniangalia mimi nakaa kuchoma vitu zingine.
Si unasikia wewe ndo unachoma.
Mimi.
Si ndio?
Dama, ukumbuki venye unachukuanga unaenda unazichoma ndo asiende majuu bibi yake akimkatia visa.
Ndio asiende ndio afanye nini akikosa kwenda?
Wewe si unachomanga, kuna juzi zenye ulichoma pale nazo.
Uliniona nikichoma.
Hata niko na evidence.
Mimi ukaniona nikichoma.
Uliona akichoma.
Namuonanga anachoma na huwezi ongea.
Na mbona kwa nini usiongee?
Akili zenu timamu.
Huwezi ongea, ukiongea na kutoka kwa nyumba.
We, ni hivyo tu mfalme.
Hivyo ndio kuko.
Hivyo ndo sasa hivi ni kufungwa, hapo ndo watu wanafanyiwa. Kila wakati dedicate safari yako, dedicate kila kitu. Hakuna mtu ambaye anasikia. Ni hivyo. Utajaribu kulipia bwanako, pesa zitakuliwa na ma-agents. Hakuna kitu na ambacho kitapata. Na utatoka huko mahali huko huko analia. Kuna Miriam ako Italy. Visa zake za kustay huko zinakanseliwa. So wanatafuta vile na ambavyo anafaa kurudishwa huko. Nitafute Miriam mahali huko. Kuna watu wengi na ambao tumeongea na wao kina Karo.
Mungu awasaidie tu.
Kweli.
Mungu awasaidie na awapiganie. Vitu zinaendelea kupotea wakati na ambao bado unafikiria mambo yanaenda tu kawaida, lakini kuna mkono wa shetani na ambao unakufuata. Hivyo ndo visa zinafuata, lakini Miriam tafadhali nitafute.
We sasa hapa pastor, tutafanya aje? Ndio nijue ninasaidia nikiwa upande gani. Huyu Irene na huyu ndugu. Je, hii ndoa yao ni ndoa ya kudumu ama hii ni ndoa ya kushikanishiwa hapa juu ya miti ama ni namna gani? Unaenda wapi ndugu yangu?
Si naenda kwa ndio.
Unaenda kwa bibi yako? Aenda kwa mpwa wako, mimi nikijibiwe swali.
Okay, kuna kitu ambacho nataka nikwambie mfalme. Jimmy na Irene ni ndoa ambayo ilipangwa na Mungu.
Okay.
So kuanzia sasa hivi ukiwasaidia kurejeshewa mali yao, unawasaidia kama familia.
Kama familia.
But the reason why na ambao familia mingi zimeharibika, kwa sababu tuliruhusu marafiki wakakaa. Kumbe kuna marafiki ambao wamekuja wamebeba. Unashindwa kwa nini rafiki yako kila wakati mnatembe, kila wakati bwanako akitaka kwenda mahali anataka tu muende na yeye na ni rafiki. So kuna miti na ambazo wao watu wameshikia hao watu, bwanako ama bibi yako ndo mtafarukane, muachane. Hata kama ndoa ilikuwa ya Mungu, hata kama mlishikanishwa kwa kanisa, itavunjika tu.
Right. So washikadau, niko nataka nijue sasa vile nitafanya nikiuliza maswali ya mwisho. So maana masaa nayo imeenda, weather imenikataa, masaa ni mbaya. Nitaendelea kusaidia Irene tujue mahali tutatoa watoto wake, mahali wamefichwa, and then tuanze kufollow pesa yake ya nyumba yenye alikuwa alituma ilikuwa imeenda wapi. Na zaidi ya yote basi, pastor, ile swali nitajiuliza na kuuliza hivi. Kwa hii boma sasa, hawa wataenda kulala wapi? Nani hafai kukua hapa ama kunaenda aje hapa? Maana usitaki umwachilie ati umuenda kumtafuta itakuwa shida ngumu. Sasa utafanya aje?
Sahii Irene na Jimmy na hawa wamejirudia, wamejielewa. Kwa hivyo sahii ni watafute tu mahali walale kwa hii boma before tuitakaze.
Wasilale hapa sasa.
Wasilale hapa, wache huyu abaki hapa na giza zake kila kitu.
Oh. So hawa waende watafute mahali walale, ndio tu nini hivyo, si sawa sawa.
Watafute mahali walale. Yeah.
Alright. Wacha nirudi hapa kwa Irene. Wewe hata yeye ndugu ya naye sasa sita nini Irene. Sasa hiyo unasikia roho yako inadunda. Hata kama ume nini eh?
Sahi nasikia poa juu nimejua watoto wangu wako uhai.
Sasa unasikia mzuri. So si I hope hukukuja mikono tupu, ulikuja na pesa, ulikuja na kakitu yani, si ndio?
Yes.
So vile pastor amesema, utaenda utafute mahali wewe na bwana yako na shemeji yako, hata kama unajua mnini, mtaenda atawaombea mahali mtalala hivyo, at least mtaongea. Hata mimi nimechoka, niende kwangu nioge. Nimeoshwa kweli kweli, but yote ni kazi, si ni sawa sawa? Si nilikwambia tukianza pale ulikuwa unalia, oh sina nini, si wazazi, oh mabrother zako hawakupendi, but here we are, we thank God for that, si ndio? So you guys, kufikia hapo mimi sina budi ila kusema yote 9 10. Mungu ni mwema na ametenda na siku zote atatenda, na zaidi ya yote hayo vile tumeambiwa, na mimi niko hapa nataka nisaidie Irene na manzee, hii kazi si rahisi, lakini at least tunapata mwangaza na kila kitu itakuwa salama.
Mama Tony, si unisamee tu kwa sababu si hata mimi ni binadamu, mtu anaweza kupitiwa, si kupenda kwangu, si ndio?
Sawa, nimekusamea.
Utanisamee? Asante.
We bumwag umesameana au huwezi mwag,
Sitamwani leo.
utamwagi sahi. Alright, basi yote tisa sina budi ila naweza sema ya kwamba you guys tuombeni tena zaidi, maana maombi ndio nguzo ya maana. Hapa mtandaoni watu watasema vitu mingi, wataongea kila kitu, wengine kukudemoralize, wengine kukufanya ukufe moyo, wataongea vitu mingi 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 mingi, lakini kumbuka mwisho wa siku ukilala kwa hiyo kitanda unakuwa umelala peke yako. Ukijiwazia unajiwazia mema peke yako, ukijiwazia mabaya unajiwazia peke yako, si ni kweli kweli, Pastor? So tutafanya aje?
Mimi before tufanye ile na ambacho tutafanya, niliongea ikakuwa ni last week, nikasema to dedicate watoto wako, na mimi ukikosa kudedicate mi nimenawa mikono.
Kuja tu simame hapa. Shauri yako.
Point ile ingine, mimi mtu hata uongee nini, ile mafuta ambayo ilimwagiliwa juu yangu, shida yenye naweza ogopa ni Mungu Akiwa amesema hiyo kitu kazi yangu imeisha. Lakini mtu ukiwa unaongea, we ongea tu, utachoka.
Mashida zitamwandama.
Mashida zitakuandama, utashindwa. Tangu tukutane hakuna kitu na ambacho kinabadilika, na ndio zitaongezeka because kinywa yako hakuna yoyote na ambaye anaonyesha hivi kidole watumishi wa Mungu na anafanikiwa. Hiyo ingine hawa watafute mahali wataenda, lakini huyu abaki hapa na ikue giza tu mara moja. Hapa nataka tuache ikue giza juu amezoea vitu za giza, ndo ajue kuna Mungu ambaye anaishi.
Right, so washikadau, tukisema hivyo basi nataka tuondoke, wacha nifungue hapa niweze kuona hawa. Tutoke tu polepole tu. We shikia shemeji wako bag, mbebee bag hiyo, shika tu, ni mzito, ivurute polepole hivyo, tukienda tukielekea hivi nje, tutoke tu, tutoke tu. Nataka nihakikishe ya kwamba mimi na pastor tunabaki hapa, ndio huyu abaki na giza. Hii nyumba nilikuwa nataka kuiangalia ndani, lakini kama wametufungia yote tisa haidhuru. So pastor, tutoke hivi, nataka kuona hapa kukibaki giza kwa huyu mwanadada vile umesema akijikuna, na yote tisa kumi, Mungu yupo na anatenda, na kama hajakutendea siku yako inakuja. Nimefanywa hivi leo but yote ninasikia vizuri because tunapata mwangaza tena zaidi. I'm very happy and I'm very so much excited.